Nimesoma Mathayo ili tumalize.
Have you read the book of Matthew for us to finish up?
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
For God commanded, saying, Honour thy father and mother, and he that curseth father or mother, let him die the death.
Sasa hilo si la mtu.
Now that's for no man.
Missionary alifunua siri hiyo sana.
This secret was revealed to missionary very much.
Akatuambia hayo maneno si ya baba.
He told us those things. It's not for the father.
Usiyachukue kusema nenda kwa baba akakuombee,
Don't take them and say, I'm going to my father to pray for me.
au kwa mama akakuombee.
Or maybe to your mother to pray for you.
Mungu ndiye alisema.
It's God who said.
Oh.
Yep.
Mungu ndiye alisema.
Okay, it's God who said it.
Ndiye yule mwana mpotevu akasema naenda
That's what the prodigal son said, I'm going
nikamwambie baba nilikosa kwa Mungu.
to tell my father I transgressed before God.
Uona mwendea nilikosa kwako.
And you go to him saying, I transgressed before you.
Hata yeye naye alitukana babake.
He also insulted his father.
Akusaidie nini?
Now what help will he give you?
Ndio ukitoka huko ndio wembe wenyewe walana.
So when you get out of there, you are a little very sharp blade of curse.
Una mbele una nyuma.
When you are completely destitute.
Maana ulienda kutubu kombo.
Because you went to repent, okay, but wrongly.
Ukweli ni ulenge ulipotukana huyu baba ukatukana huyu mama.
The truth is, you got to aim. When I insulted his father and I insulted his mother, why did I insult them?
Ulimtukana kwa nini? Hata kama hana chochote, si wa kutukana.
I mean, if he had nothing, he was not one to be insulted.